Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Wetu sasa hivi unazidi kutanuka. Leo hii jambo kama hili limeanzishwa, lakini angalia huu umati wa watu. Mimi kiukweli nimefurahi sana.
Imekuwa mechi aina gani siku ya leo? Ushindani, timu Job na timu Kibwana Shomari.
Ilikuwa mechi aina yake, ilikuwa mechi aina yake, mechi ilikuwa nzuri. Ukiangalia mimi napenda kumtaja Mayele kwa ajili gani? Ukiangalia Mayele sio Mtanzania, ni Mkongo, lakini amekuwa akijitokeza kila sehemu. Ni mtu ambaye kuendelea kumshukuru kiukweli. Amekuwa mtu fulani wa kutoa msaada kwenye jamii na anajua nini anafanya. Kwa hiyo tunashukuru wadogo zetu kitu walichokifanya, na sio wao tu. Tumeona Samakiba, tumeona leo hii Mwamnyeto na Mauya nao wameanzisha cha kwao, na Dikijobu na Kibwana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaendelea kuwapa support. Hicho ndio kikubwa.
Mapokezi sasa, mnaelekea katika kituo kinachofuata Mwamnyeto, unawaambiaje ndugu zako hao?
Kikubwa sisi tunaendelea kuwapa support. Tunapopata nafasi kujitokeza tunakuwa nao. Tusipopata nafasi ya kuwa nao basi tunaendelea kuwa nao kwa moyo, kwa sababu ni kitu kizuri wanachokifanya kwa kweli. Yaani hiki kitu alichokifanya mimi kwangu nakaa sometimes napaka nasema na mimi nafikiria nianzishe na mimi cha kwangu. Yeah.
Umetaja mechi ya Zanzibar, alisema utapigwa hat-trick na kweli hat-trick imetokea. Umefungwa na timu Samatta, timu Faisal, leo umefungwa tena huko. Unamwambiaje pengine msimu unaofuata au timu nyingine utakayopata kwa upande wa Mwamnyeto au Mauya?
Kikubwa sisi tunaangalia kwanza nini kimetuleta, nini pointi, nini lengo letu. Lengo ni kusaidia kwenye jamii yetu. Ila kuhusu matokeo, matokeo yanatokea tu. Kweli nimecheza Samakiba tulipoteza, nimecheza kule Zanzibar tumepoteza, na hapa pia tumepoteza. Lakini mimi siangalii kupoteza, mimi naangalia nini kimetuleta hapa. Hicho ndio kikubwa.
Pengine tutegemea wewe ukija na tamasha la tofauti, kila mtu amekuwa akifanya.
Mimi naona matamasha ambayo wamefanya wenzetu, na mimi nitafikiria nitafanya la kwangu kwa utofauti. Mimi nitaangalia kwa utofauti jinsi gani nitafanya, nitakaa na watu wangu wanaonisimamia, nitaangalia jinsi gani na mimi narudisha kwenye jamii yangu, kwa sababu kuna watu ambao wana upungufu. Sisi leo hii tunaongea hapa ni wazima, lakini kuna watu wapo mahospitalini hata kuongea hawawezi, wengine ni wagonjwa kabisa. Kwa hiyo sisi ambao tuna uwezo wa kufanya chochote basi tuweze kurudisha kwao.
Msimu ujao au msimu huu?
Kuanzia msimu ujao. Sasa hivi bado tunabidi tujipange kwa sababu wenzetu walishaanzisha cha kwao. Ndio. Asante.